Ndugu zangu, kwa majina naitwa Daktari Hamisi Mkanachi, mkuu wa wilaya ya Kondoa, ambaye hapa nimejaribu kuvaa viatu vya Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambaye amenipa dhamana ya kumwakilisha. Kama kutokana na mapungufu ni ya kwangu mimi, sio ya Senyamule. Msije mkamlaumu Senyamule. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule alitamani sana kuwa nasi usiku wa leo, lakini mnaujua mkoa wa Dodoma ni makao makuu ya chama na serikali, hivyo muingiliano wa ratiba haukwepeki. Kwa hiyo alivyoona kwamba kuna dalili zote kwamba hataweza kufika, basi aliniomba nije kwa niaba yake. Sasa nimefarijika kuziona ngoma, lakini nafikiri nyingi ni za Chamwino. Nimesikia kata ya Msaada, sijui kama sikosei, Msanga, alafu Dabalo, wote hawa ni Chamwino. Jambo ambalo linanipa faraja kwamba tunaweza tukawashinda watu wa Kondoa. Kama vikundi vya Kondoa vikija, ni imani yangu vitashinda. Ndugu zangu, sisi kama mkoa kwa maana ya Dodoma, tukiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, tunaizungumza Dodoma kama ni fahari ya Watanzania, na tunaendelea kusema wekeza Dodoma, stawisha Dodoma. Lakini zaidi tunakwenda mbali kwa kusema tunaleta ulimwengu Dodoma na tunaipeleka Dodoma kwa ulimwengu. Sitaki kuzungumza Kigogo, wacha nizungumze Kiswahili tu. Mko kwenye tasnia muhimu sana, tasnia ya sanaa na michezo. Na mkoa wa Dodoma umejipambanua kwa maana ya kuanzisha zoezi la usimamizi wa shughuli za vikundi vya ngoma kwa maana ya sanaa, lakini pia kukuza na kutangaza utalii wa Dodoma. Na Dodoma utalii wetu ni wa kipekee, ni tofauti na utalii uliozoeleka, utalii wa wanyama peke yake. Lakini Dodoma tuna vivutio vingi katika wilaya zetu 7 na halmashauri zetu 8. Kila unapogusa kuna kitu chake kizuri cha kipekee. Ukianza na Kongwa unakuta kumbukizi za wapigania uhuru katika kusini mwa jangwa la Sahara. Wote karibuni walikuwa Kongwa. Ukienda Kondoa utakuta vingi. Kuna chemchemi ya maajabu ambayo inazalisha maji lita milioni 4 kwa siku. Kuna michoro ya mapangoni ambayo ni maarufu sana na imani wote mmeisoma. Halafu kuna mbuga za wanyama. Tuna mbuga mbili Kondoa, kwa maana ya Mkungunero ambayo ilianza kama poli tengefu mwaka 1951 na baadaye kupandishwa hadhi kuwa poli la akiba. Lakini pili, tuna mbuga ya Swagaswaga ambayo hii tuna share kati ya Kondoa na Chemba, zipo Chemba. Ukienda Chamwino mnaikuta ikulu kubwa kabisa kama ilivyoelezwa, haipatikani mahala kwingine isipokuwa Dodoma katika wilaya ya Chamwino. Hali kadhalika ukienda Mpwapwa, ukienda na Bahi. Kwa kila unapogusa kwa Dodoma kuna vitu vyake vya asili vya kuvutia, vya kipekee kabisa. Ukiangalia mji wa kiserikali Hakuna sehemu nyingine isipokuwa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma tuna utalii wa majengo, na hapa sasa nyinyi mnachonionyesha ni utalii wa kiutamaduni. Wenzetu Chemba Wasandawe wana ngoma zao za asili ambazo pia ni tofauti kabisa na ngoma zingine zinazochezwa Dodoma. Zinatofautiana na Chamwino, zinatofautiana na Kongwa. Wale Wasandawe wana ngoma zao nzuri sana. Kwa na imani mtakapokwenda kwenye tamasha na hayo mashindano, mkajipange vizuri, msije mkashangaa Wasandawe wakawa wa pili, Warangi wakawa wa kwanza. Msije mkashangaa. Sasa niseme tu kwamba haya ambayo tunayazungumza juu ya Dodoma hayaanzi na Dodoma peke yake, ni maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ukiangalia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza Dodoma imetazamwa kipekee kabisa kwamba ni eneo la kimkakati tofauti na mikoa mingine, na ndiyo maana kwenye kutafsiri sasa ilani ya uchaguzi kwenye vitendo, Rosemary Stark Senyamule ambaye anatuongoza kama mkuu wa mkoa, dira yake ni kukuza utalii wa kipekee ndani ya mkoa wa Dodoma. Utalii wa majengo utaukuta Dodoma, utalii wa utamaduni utaukuta Dodoma. Na nikupeni ahadi, sisi kama mkoa tunasimama na nyinyi nyote na tutakuwa bega kwa bega. Ndio maana mlipompelekea mwaliko Senyamule hakusita, na bado ameahidi kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana au ya tete ya tete na ndugu yetu Stewart. Watakaa, watazungumza, watapanga na wataratibu namna nzuri zaidi ya kuendesha shughuli zenu. Lakini kama alivyoeleza afisa utamaduni wa mkoa, ndugu zangu, swala la sanaa, iwe ni uimbaji, iwe ni uchoraji, iwe ni ngoma, iwe ni jambo lolote, ni jambo la kiuchumi, ni jambo la ajira, ni biashara hiyo unafanya. Lazima upate malipo stahiki kulingana na kazi yako. Miongozo iko wazi, lazima msajiliwe, mmeelekezwa, na mkitaka zaidi mtamwona afisa utamaduni atakuongozeni kwenye namna ya nyinyi kuweza kusajiliwa. Lakini kusajiliwa ni jambo moja, kuwa na hati miliki ni jambo lingine. Mtafundishwa, mtaelezwa hati miliki ni kitu gani. Ukiwaangalia watu wa Chamwino walivyokuwa wakicheza, staili ya unayocheza wewe anaweza akaiba mtu mwingine akaicheza staili yako. Kwa kuwa hujaisajili na hauna hati miliki, hautakuwa na cha kumfanya wala huwezi kumshtaki. Kwa utakuta wewe umefanya kazi kubwa ya ubunifu, na katika sanaa hakuna eneo gumu kama ubunifu, kwa sababu mimi naamini staili mlizozicheza hapa hamkuamka tu mkaanza kucheza. Lazima kuna miongoni mwenu walikaa wakatafakari, wakafanya marudio na marudio na marudio, wakaona hii sasa inatutambulisha. Halafu mkafundishana, mkafanya na mazoezi mpaka mkaweza kumaster. Kwa leo mnachotuonyesha ni kazi kubwa mlioifanya kwenye maandalizi yenu huko, lakini yote yanaanza na ubunifu. Hii mnasema ndio watu wa Dabalo, hii ndio staili yao. Si ya Masanga ndio staili yao, Wasandawe ndio staili yao. Hiyo ndio upekee unaokutambulisheni. Sasa akaibuka mtu kutoka Singida au Tabora akacheza staili yako, utamfanya nini? Leo tunaambiwa kuna watu duniani huko wanacheza ngoma za Kisandawe. Hao ni Wasandawe? Wasandawe hawana hati miliki. Wangekuwa na hati miliki, mambo mawili yanaweza yakafanyika. Moja, akitaka mtu kucheza staili yako saba, na mtakubaliana na atakulipa sehemu ya malipo yake.
Wewe uchezi, anacheza yeye, atakacholipwa utagawana naye. Hilo la kwanza zuri. La pili, kama akiitumia staili yako bila ridhaa yako, una haki ya kwenda mahakamani na kumshtaki na atakulipa. Lakini leo hata mimi nikiamua kuanza kucheza mlivyocheza, mtanifanya nini? Huna utakachoweza kunifanya. Na ndio maana mmemsikia afisa utamaduni wa mkoa ameelekeza msajiliwe. Kuna faida nyingi kwenye kusajiliwa, lakini kwanza kutambulika na serikali kufahamu kwamba tuna vikundi 1, 2, 3, na vikundi hivi vinashughulika na 1, 2, 3. Halafu ndo nakwenda hatua nyingine ya kupata hiyo hati miliki, copyright. Sawa jamani? Halafu faida zingine amezieleza mwenyekiti wa ushereheshaji. Ameeleza mikopo, ameeleza fursa, ameeleza kadha wa kadha. Na mimi nikuombeni, ametangaza fursa, wenye kuwa na nafasi tafadhali muende kwenye jambo lake hilo, ni jambo muhimu kwetu sote. Na hizi engagement mbalimbali zitakufungueni macho zaidi na kukutanisheni na watu wengine zaidi, na mtapata fursa ya kufanya mengine zaidi. Kwa hiyo mwache kujifungia, mwache kujifungia, mtoke. Na sisi sasa, kwa sababu tumeshajua tunazo ngoma za asili kwetu, tutazitumia kila panapohitajika, na hasa tunapopata wageni. Tutaacha yale mambo ya kimazoea kwamba lazima waje watu fulani peke yao. Sasa hivi tutamwambia Bwana Stewart tunataka Wasandawe, atatuletea Wasandawe. Shughuli ya kitaifa mbele ya Mheshimiwa Rais, tunataka watu wa Dabalo, atatuletea watu wa Dabalo. Tuachane na vile vikundi vilivyozoeleka vya kimazoea. Kumbe kuna watu wengine wana ubunifu mzuri na wanaweza wakafanya vizuri zaidi wakipewa nafasi. Ili muweze kukua, lazima mpate majukwaa ya kufanyia kazi zenu. Kwa hiyo muendelee kujiandaa vizuri na muendelee kuwa wabunifu na muendelee kuwa wamoja kama mnavyoonekana leo. Serikali iko pamoja na nyinyi.